Baada ya siku 20 za operesheni katika kaunti 6 za Bonde la Ufa, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametoa ripoti kuwa zaidi ya bunduki 140 zimepatikana. Kindiki amehakikishia wananchi kuwa atahakikisha kuwa operesheni hii inakamilika, ila kwa sasa wanaingia katika awamu ya pili ya operesheni hii kuanzia kesho. Ode Francis anatufungulia mwanga wa Ebru.
Siku 20 zilizopita serikali ilianza operesheni ya kuwabandua wezi wa mifugo katika kaunti 6 za Bonde la Ufa baada ya kupitishwa kama maeneo hatari. Waziri Kindiki ametoa hakikisho kuwa hali inaendelea kuwa shwari.
I can confirm that we have made the deployment. We have assessed the nature of the security threats. We have made some progress with regard to some of the measures that had already been pronounced. Up to now, we have received about 140 plus weapons of various types.
Mbali na kamati za bunge kushikilia kuwa wizara yake haikupitia bungeni kuidhinishwa, Kindiki anasema idara ya polisi ndiyo inaongoza operesheni hii, wakipata usaidizi kutoka kwa kikosi cha kijeshi.
That operation, which was declared and initiated under Section 241(3)(b) of the Constitution, is a joint operation between the National Police Service and the Kenya Defence Forces, led by the National Police Service with the assistance of KDF. The amnesty, which had been given for 3 days, lapsed and will not be extended.
Kulingana na serikali, hawa sio wezi wa mifugo ila magaidi.
I can confirm to the country that we will get to the root of this problem of heartless murders by bloodthirsty terrorists posing as cattle thieves. The operation will succeed. I can also confirm that all the illegal weapons which are in the hands of criminals will be recovered.
Serikali kuanzia kesho inaingia katika awamu yake ya pili ya operesheni.
Tomorrow, we will be announcing new measures in the affected areas, which new measures will entail phase 2 of this operation, and which new measures are going to turn around that operation to make sure that we stamp out the impunity of criminals.
Haya yanajiri siku 5 baada ya majambazi kuvamia kijiji cha Lake Sabuki kule Samburu na kuwaua raia 5 na kuwajeruhi maafisa wa kijeshi 3, huku operesheni ya usalama ikiendelea. Ila kwa Waziri Kindiki hali itarudi sawa.
This administration will permanently end this problem. We will liberate the North from the hands of criminals.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.